Mheshimiwa Spika, swali la kwanza, pamoja na umuhimu wa huduma za ugani na upatikanaji wa pembejeo, lakini bado huduma hizi haziwafikii wananchi kwenye maeneo ya chini kule ambako ndiko kwenye uzalishaji. Nini sasa mkakati wa serikali ili kuondoa tatizo hili? Lakini swali la pili, kama ilivyo kwa zao la pamba, zao la muhogo ambalo limekuwa muhimu sana kwa wananchi wa visiwa vya Ukerewe kiuchumi, lakini hata kwa chakula, limekuwa linakabiliwa na matatizo mengi sana ya magonjwa, lakini hata tatizo la ardhi kwenye eneo la visiwa vya Ukerewe. Je, serikali ina mkakati wowote wa kutuma timu ya wataalamu kufanya utafiti ili basi visiwa vya Ukerewe vitumie ardhi yake hii ndogo kwa tija zaidi katika kuzalisha zao hili la muhogo? Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Sasa mkundi umetoka kwenye pamba tena umeenda kwenye muhogo. Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri. Kifupi tafadhali.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi kujibu maswali ya Mheshimiwa mbunge. Swali la kwanza, mikakati ya serikali ambayo tuliyokuwa nayo kwa ajili ya pembejeo na maafisa ugani. Kwanza, tumezielekeza halmashauri zote nchini kutenga 20% ya mapato yao ya ndani kwa maagizo ya serikali kupitia Waziri Mkuu kwa ajili ya kupeleka kwenye sekta ya kilimo ili maafisa ugani hawa waweze kuwezeshwa kwa ajili ya kuwafikia wakulima kwa wakati. Lakini pili, viongozi wote ambao sisi wa serikali katika ngazi mbalimbali, hasa wale wanaosimamia sekta ya kilimo, tumeambiwa lazima washiriki katika kilimo ili mashamba yao pia yaweze kuwa mfano kwa wakulima wale ambao wako wanazunguka. Lakini pia tunafahamu tuna upungufu mkubwa wa maafisa ugani nchini, mahitaji ni zaidi ya 20,000 lakini tuliokuwa nao 6,800. Tunaendelea kuongea na wenzetu wa Wizara ya Utumishi kwa ajili ya kuongeza maafisa ugani nchi nzima ili wawafikie wakulima wetu kwa ajili ya kanuni bora za kilimo. Swali la pili, kuhusu zao la muhogo kukubali kule Ukerewe pamoja na vituo vyetu vya utafiti. Tuko tayari kama serikali na tunaagiza kituo chetu cha utafiti cha pale Ukiruguru Mwanza pamoja na Ilonga kufika maeneo haya Ukerewe kwa ajili ya kufanya utafiti wa udongo kuona namna gani zao hili linaweza kulimwa katika visiwa vya Ukerewe.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.